AFRIMA 2025 wametoa orodha ya wasanii wanaowania tuzo ya msanii bora wa kiume Afrika Mashariki, huku ushindani ukiwa ni mkali zaidi kwa wasanii wa East Africa. Waandaji wa tuzo za muziki barani Afrika, AFRIMA 2025, wametangaza orodha rasmi ya wasanii walioteuliwa kuwania tuzo katika vipengele mbalimbali, huku kipengele cha Best Male Artist from East Africa, yaani msanii bora wa kiume kutokea Afrika Mashariki, kikionekana kuvutia mashabiki wengi kutokana na ushindani mkali wa nyota wakubwa wa mziki kutokea nchini Tanzania, wengine wakitokea Uganda, Rwanda, Burundi, Ethiopia na nchini Kenya. Kwa mujibu wa taarifa rasmi kutoka ukurasa wa AFRIMA, walioteuliwa kwenye kipengele hiki ni Diamond Platnumz kutokea nchini Tanzania kupitia wimbo wake wa Babu akiwa amemshirikisha msanii kutokea huko ambapo hapajulikani, mimi sipafahamu, Masterpiece YVK bana, jina kidogo ni ngumu kulitamka. Kutoka nchini Kenya akiwa ni Bien akiwa na wimbo wake wa All My Enemy Are Suffering. Kutoka nchini Rwanda akiwa ni Element Eleéeh akiwa na wimbo wake wa Tombe, lakini pia kutoka nchini Uganda Joshua Baraka, huku wimbo wake ambao umeingia kwenye orodha hiyo ni Wrong Places. Nchini Tanzania pia kumetokea msanii Jux akiwa na wimbo wake wa God Design akiwa ameshirikisha msanii Phyno kutokea nchini Nigeria. Lakini pia nchini Tanzania kumetoka wasanii wanne, huku Marioo akiwa na wimbo wake wa Ha Ha. Marioo huyu ni msanii kutoka nchini Tanzania. Lakini pia Mbosso Khan kutoka nchini Tanzania pia kuachwa nyuma akiwa ametajwa na wimbo wake wa Over ambao utawania tuzo hiyo. Lakini pia nchini Rwanda kumetokea msanii mwingine ambaye ni Bruce Melodie kupitia wimbo wake wa Beauty on Fire akimshirikisha Joeboy, msanii huyu kutoka nchini Nigeria pia. Lakini pia nchini Burundi ni Sat-B akiwa na wimbo wake wa Kirasese akiwa na Champura Makenzo. Lakini pia nchini Ethiopia hawakuachwa nyuma, msanii Yared Nuguse ametajwa kupitia kipengele hicho cha Best Male Artist from East Africa kupitia wimbo wake wa Almadin. Kama hujasikia wimbo huo unaweza ukaenda kusikiliza, maana ni moja kati ya ngoma ambazo mimi napendelea sana kuzisikiliza. Sijakuwekea hapa kulingana na masuala ya copyright. Lakini pia tuzo za AFRIMA hutoa heshima kwa wasanii kutoka kila pembe barani Afrika na diaspora kwa kazi zao bora, uvumbuzi na mchango katika kukuza mziki wa Kiafrika kimataifa. Yes, lakini pia mashabiki wa sasa wanangojea kwa hamu tarehe ya utoaji wa tuzo hizo za AFRIMA kupitia kurasa zao za AFRIMA. Wanaomba uende kumpigia msanii yoyote yule ambao unamkubali kupitia kipengele hicho ambacho nimekutajia hapo. Unaweza enda kupiga kura kule ukachagua msanii ambao unayemtaka apite kwenye kipengele hicho cha Best Male Artist from East Africa. Mtazamo wako ni upi hapo chini kulingana na hiki? Je, Diamond Platnumz atapenya hapo ama Marioo All Mbosso Khan? Tukiachana wasanii kutokea nchini Tanzania, lakini pia unadhani msanii Bien kutoka nchini Kenya atapita au Baraka Joshua kutoka nchini Uganda atapita? All Element Eleéeh kutoka nchini Rwanda unadhani anaweza kuchukua tuzo hiyo ya AFRIMA 2025? Dondosha komenti yako hapo chini, muhimu sana. Lakini pia sauti ambayo inasikika hapa si mwingine ukiniita Mr. Baro, Crush of your sister isn't bad things. See you another time.